Hawa ambao wanasema leo wanakuja kugombea bado hawajatekeleza hiki kifungu cha katiba, lakini kifungu kidogo, kifungu ibara ya 4 kifungu kidogo cha pili b, hata mmoja hakuna aliyetekeleza kwa sababu wako kwenye vyama vyao na wanaabudu kupitia vyama vyao. Kwa mantiki hiyo, wale wanaokuja kwa lengo la kutafuta maslahi binafsi, si kwa imani ya dhati ya itikadi ya CCM, hawana nafasi katika vikao vyetu vya uteuzi. Na viomba sana vikao vyetu vya uteuzi kwamba wasipate nafasi katika chama chetu kitukufu, Chama cha Mapinduzi. Na tunapaswa kuwa na utaratibu wa kuchuja kwa makini historia na mwenendo wa wanachama ambao tulionao, si ambao wanaingia. Ndugu wanahabari, mimi binafsi kama kada mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi, naomba chama kifanye tathmini ya kina sana kumpokea mwanasiasa mpya anayekuja kutoka chama kingine, hasa kama amependezwa kupewa wadhifa, wasipewe. Lakini viongozi hawa wanaokiuka maadili ya uaminifu kwa chama wachukuliwe hatua. Tunao wengi sana sasa wamekuwa wazi kutokana na Chama cha Mapinduzi, wamekuwa wazi kuzaki Chama cha Mapinduzi, ili hali walishapewa maelekezo, walishapewa nafasi, walishapewa keki wakaila. Huenda ile keki wangepewa vijana au wanakina mama au wababa kutoka CCM ambao wanafahamu miko, kanuni na taratibu za Chama cha Mapinduzi, huenda wangezitendea haki, na hata kama ambao wangekosa nafasi hizi, huenda watu hawa wasingekizihaki Chama cha Mapinduzi. Na tumewahi kuona wapo wanaopewa mamlaka ndani ya CCM, wana CCM wakitoka wanaondoka kwenda kufanya majukumu mengine, lakini wamekuwa ni watu wa kwanza kuunga mkono jitihada za Chama cha Mapinduzi. Chama chetu lazima kisimamie haya na lazima tusimame katika katiba yetu kwenda kuchuja hawa wagombea. Ndugu wanahabari, niwaombe sana kwamba CCM tusifanye kuwa pango la walanguzi. Mwalimu Nyerere alisema kwamba nchi yetu ni nchi ya ujamaa na kujitegemea. Sasa ujamaa huu ambao tunauimba, uliimbwa na baba wa taifa na tunauimba mpaka leo, tusikubali tukakaribisha wageni wakaja ambao kimsingi tunajua wanatafuta malisho. Inasikitisha sana, kuna vijana wanaimba kule kwenye mitandao na duniani kwamba baada ya bunge kuvunjwa na kuja kugombea nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Inasikitisha sana kwamba maana yake watu hawa tayari wameonesha nia yao ya dhati ya kukidharau Chama cha Mapinduzi, kwamba ni kimbilio la watu walioshindwa kuishi katika vyama vyao. Mimi niwaombe sana, chama chochote kile cha kisiasa kinakuwa na utaratibu wa kuvuna wanachama. Tunawakaribisha sana, lakini lazima wafate miongozo, kanuni na itikadi tulionayo ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Naomba nitoe mifano pia katika bara la Afrika ya baadhi ya maeneo ambao wanachama hawa waliungwa mkono na baadaye, baada ya kupewa nafasi kwenye vyama tawala, baada ya nafasi zao kukoma, walirudi kwenda kutukana. Tunafahamu taifa la majirani zetu hapa Kenya ilitokea hiyo kitu. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka. Hao walipewa nafasi kubwa sana, wakajiunga serikali, wakaunga mkono itikadi ya chama tawala. Baada ya kukoma madaraka yao wamerudi na leo wanatukana sana serikali yao. Zambia tuna mtu anaitwa Nevers Mumba. Huyu bwana alikuwa ni kiongozi wa chama cha upinzani cha MMD, na yeye alipewa nafasi kubwa sana ya uteuzi kama balozi na baadaye akaunga mkono serikali, lakini baada ya nafasi yake kukoma alirudi kuanza kudhihaki na kufedhehesha chama tawala na kuwa mkosoaji mkuu wa chama. Pale Uganda tuna mtu anaitwa Beti Kamya, na hivi hivi alipewa nafasi kubwa kuteuliwa kwa waziri katika serikali ya Yoweri Museveni. Baada ya nafasi yake kukoma amerudi kuwa mtukanaji na kudhihaki kiasi kikubwa serikali ya Yoweri Kaguta Museveni. Lakini tuna nchi kama Nigeria, kuna Atiku Abubakar. Atiku huyu naye alipewa nafasi kubwa sana kama aliwahi kuwa makamu wa rais na kujiunga na vyama tofauti zaidi ya mara 4, akajiunga na kuondoka na kurudi tena. Lakini muda ulipofika alitoka na kwenda kudhihaki chama serikali iliyompa mamlaka. Hivyo basi, kama Chama cha Mapinduzi, mimi kama kada naomba hili liwe funzo, tusiruhusu kupokea hawa wabunge ambao wako bungeni leo hii wakiwa upinzani kuja kupewa nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu. Wasubiri uchaguzi upite, 30 ipo, wakitulia watapewa nafasi.
Wakiwa watiifu watapewa nafasi.